Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Lakini pia mara nyingi naongea, wasionijua wanaweza wakasema labda ni mkorofi, sipendi kukosolewa na media nini. Napenda sana kukosolewa, na mimi nafuatilia sana media na mambo mengi ambayo nimekuwa nayafanya kutokana pia na kupata taarifa mbalimbali kutoka kwenye media, kuangalia kwamba tunafanya nini. Kuna vitu ambavyo sipendi kama binadamu ni kusema uongo au kuandika uongo. Kwa sipendi sana. Sema kweli nakereka. Au mtu anatengeneza uongo wake, habarishe tu kwa kufikiria kwamba labda ananichafua au nini, au ana mipango yake au ana jambo lake, anaamua kulipitisha kwa kutoa uongo, huwa sipendi. Lakini sio kwamba sipendi kukosolewa. Lakini pia saa nyingine mtu anaweza akaniuliza swali wakati nishatoa maelezo na labda swali lishajibiwa, lakini ananiuliza swali la kifedhuli, atapata jibu la kifedhuli. Wala sisiti hilo. Angalau kumshtua kwamba hata siku nyingine akitaka kuuliza swali anafikiria mara mbili mbili. Na mwingine tu labda anakuwa hana jambo la kusema, basi ilimradi tu. Kwa hiyo mimi nimetoka kwa familia ya mpira, yani nimekuwa kwenye mpira. Kwa nimepitia nyanja nyingi sana za kwenye mambo yetu ya mpira haya, na nilikuwepo kwenye uongozi. Enzi zizo za giza, kuna uhuni mwingi unafanyika, niliuona na nilikuwa inanikera. Kwa hiyo nilikuwa na nia kwamba basi hebu niangalie, ingewezekana kama nitapata nafasi tuweze kurekebisha huo. Na nadhani Mwenyezi Mungu alisikia maono yangu, fanya tumejaribu. Sisi ni binadamu, tuna mapungufu yetu. Si ajabu bado kuna vitu ambavyo haviko sawa, lakini kawaida wewe unapofanya ufanye vizuri kushinda wale waliokutangulia, na usitegemee kwamba utakapoondoka kwamba hamna ambaye watu watakuja fanya vizuri zaidi, lakini wewe umeshafanya vizuri katika eneo lako. Kwa hiyo mimi nashukuru, tuko pamoja. Haya mafanikio yanayozungumzwa, nyinyi ni sehemu yake. Mimi ni msimamizi tu wa hiyo timu ambayo inasimamia huo uendeshaji, lakini pia na nyinyi ambao ni sehemu au ni mkono mwingine wa utekelezaji huo.
Nashukuru sana.
Asante.
Karibuni kwa
Asante.
Nafikiri labda tungepata mawili matatu kutoka kwa unakaribia miaka 7 sasa uko ndani ya federation. Unaona kwenda miaka 7. Labda unaonaje mafanikio yako yako eneo gani kwenye uongozi wako na wapi bado haujafanya vizuri?
Kwanza niseme nilipokuwa naingia nilikuwa na jambo nilikuwa naita Career 11, First 11 ya career. Ile first 11 ilivyoingia, kwanza umesema miaka 7. Naona unahesabu vizuri. Sawa na kwanza na kuna wengine pia wame nimwambia anasema aje. Kuna wengine walishaanza kunifuata au bwana, mbona naheka kwa sababu wewe miaka yako inaisha na heka anagombea, anajitayarisha nini. Nikamwambia kwanza niwaambie mimi nilivyoingia ile miaka yangu 4 ya kwanza nilikuta hamna terms. Hamna term. Kwa hiyo katika vile vitu 11 kimoja hapo ilikuwa good governance. Na sisi tulikuja tukavitafsiri tukavipeleka kwenye mpango mkakati. Kwa hiyo jambo la kwanza nilisema good governance. Kwa hiyo tukabadilisha term za uongozi kwamba tuweke limit. Ilikuwa watu wanakaa Kama vile unajua katiba yetu haimzui mbunge mpaka achoke mwenyewe au wananchi wamchoke au Mwenyezi Mungu amchukue. Ndio katiba yetu iko. Lakini sisi tukaweka terms, na bahati nzuri katika kipindi hicho ambacho naweka terms, nako FIFA na CAF wakaweka terms kwamba yule mzee Blatter alikaa sana, kuna na mzee Issa Hayatou mpaka hata kwenye mechi anasinzia. Kwa hiyo mimi wakati ule bado nilikuwa ni kiongozi wa level ya kawaida tu, lakini sema kweli katika mtu ambaye nilipenda hayo mabadiliko ilikuwa ni mimi, na nikaona lazima katiba ibadilike. Kwa hiyo wakaweka terms. Kawaida sisi machaguzi yetu yanakwenda miaka minne minne, kwa hiyo tukaweka terms 3 kama walivyofanya wao FIFA na CAF. 4 mara 3 unamaliza unaondoka. Kwa hiyo hilo jambo la kwanza, good governance hiyo ambayo tulifanya. Lakini pia kulikuwa na mambo ya financial management, kulikuwa na nani hii league development, kulikuwa na membership activation, kulikuwa na masuala ya mahusiano na wadau mbalimbali, lakini pia kulikuwa na masuala ya soka la wanawake, kuna masuala ya league development, nani masuala ya youth development, ligi tayari nishasema, lakini kuna kutakuwa na timu za taifa. Lakini kuna jambo kubwa sio kama nishalitaja, financial management, kwamba angalau, kwa hiyo vita vile ni vitu 11.
Yes.
In fact nilikaa na wenzangu kwenye meza tukafikiria kwamba je, tunafanya nini hapa? Mpira unachezwa na watu 11 upande wa timu moja, ukiondoa ile timu ya marefari. Lakini na hapa sasa tukaangalia, je, ni vitu gani ambavyo tukiviunganisha vikiwa 11 vinaweza vikaja vikatufikisha pale. Kwa hiyo ndio hivyo ambavyo ukiangalia kwenye ile, lakini baadaye tukavibadilisha vikawa mpango mkakati, strategic plan ambayo ilikuwa inaanza 18 mpaka 22. 23 tukafanya review, tukatengeneza nyingine ya 23 mpaka 27. Kwa hiyo ukiangalia wakati tunafanya review tuliona kwamba tuligusa zote 100%. Lakini vile vitu vilikuwa kuna vitu vya short term na long term. Vile vya long term pamoja navyo ukijumlisha ukakuta kwamba angalau tulikwenda 60% mpaka 70% tumefanya. Kwa hiyo hii iliyobaki sasa ndo tuka review tukaangalia kwamba tuweze kufanya. Kwa hiyo nikijibu swali lako ni kwamba sisi yale ambayo tulipanga tumeagusa yote, lakini kwa sababu kuna short term na long term, sasa hivi hapa tukiangalia angalau tumefika angalau kwenye asilimia kama 70 hivi, kwa sababu bado kuna zile long term bado nyingine, kuna masuala ya miundombinu ambayo sikuitaja pale ambayo inahitaji muda mrefu, lakini kuna masuala yanayohusu club licensing ambayo tunaenda hatua kwa hatua. Kuna vitu ambavyo lazima vifanyike sasa hivi, lakini kuna vingine kwa sababu hatuwezi kuja kulazimisha sana sana, tutawapoteza wadau wengine, tunaenda kwa awamu, tunaenda piecemeal. Kwa hiyo
Unadhani baada ya hapa katika hayo unayoyafanya, je, utampokea mtu kijiti au utaendeleza kwa awamu zote tatu?
ujue mimi ni kiongozi.
Yes.
In fact mwaka jana mimi nimetimiza miaka 60, kwa hiyo utumishi wa umma mimi nimestaafu. Ndio limiti yangu mimi, utumishi wa umma nimestaafu. Sasa hivi hapa hii kutokana na katiba mpya, hii ni temu yangu ya kwanza. Nazungumza hivyo kisheria. Kwamba hata Infantino ni temu yake ya pili kutokana na kisheria.
Kisheria
Ingawa ukihesabu unaweza kaona ni ya tatu, lakini katikati alivyoingia pale, aliingia ilikuwa katiba inamruhusu tu kwenda.
inamruhusu.
Kwa hiyo hii ni temu yangu ya pili, Na Mwenyezi Mungu akinijalia afya njema, akinijalia uhai, na kama hamna jambo lolote litakaloweza kutokea, basi nitakapomaliza term zangu zinazoruhusu katiba sitaendelea tena, lazima aende mwingine.
Unatamani kuiona au kuiacha federation aina gani utakapoondoka?
Ukienda kuangalia kwenye strategic plan yetu inasema kwamba tunataka tuione Tanzania iwe ni football powerhouse kwenye Afrika na ikiwezekana ulimwenguni. Sasa ndio yangu, sasa sijui nyinyi na nyinyi ni wataalamu kwa upande wenu. Je, kuna ile hali ya kuwa football powerhouse?
Yes, you can say.
Tusema Afrika afu ulimwenguni. Labda mnaweza mkaanza kuangalia CECAFA nini. Mimi nadhani sasa hivi sisi CECAFA ni powerhouse. Afrika sijui mtajibu wenyewe, lakini tunaenda huko.
Yeah, katika siku za karibuni tumeona mafanikio makubwa kwenye hizi timu za taifa. Sasa nini mkakati wa TFF kama taasisi kuhakikisha kwamba tunakuwa na wachezaji strong ambao wanacheza nje?
Unajua tukisema wana ambao wanacheza nje, mimi sipendi sana kuzungumza hizo kwa sababu nina mambo mengi nayafikiria. Sisi tuseme tu kwamba tunachotaka ni kwamba wachezaji wetu wa Tanzania, whether anacheza ndani au anacheza nje, kwamba wawe na uwezo wa kukompiti na mchezaji yote duniani.
Hapo kwenye hilo hilo la kuhusu timu ya taifa kwamba tutaandaa AFCON 2027 na hakuna mkakati wote labda wa angalau kuomba, yani kuiomba mdau mkuu ambaye ni serikali walau kuruhusu kuwepo labda na uraia kuruhusu raia pacha kwa wanamichezo ili na sisi tuweze kupata wachezaji wale ambao labda wa uzuri hawachezei kwenye mataifa yao, lakini sisi wangeweza kutusaidia.
Serikali ishalifanya hilo, lakini imelifanya kwa njia ambayo imeona ni njia njema ambayo haikiuki katiba. Nadhani mmeona hata kwenye chani tulikuwa na wachezaji ambao wako nje, ingawa wachezaji wale kidogo ni junior zaidi, lakini I'm happy with them kwa sababu sidhani kama katika kipindi kile tungeweza kupata senior ambao kama vile nataka walivyo nao Nigeria au Cameroon nje, lakini wale tuliopata na kwa kipindi tulichokiwapata ni kipindi ambacho ni mwafaka, kwa sababu wamekuja 24 na tunakwenda 27. Kwa hiyo wale sisi tukiwatumia vizuri, tukiwaita, tukiwapa wezesha, itatusaidia sisi kuweza kuwa na wachezaji ambao wamepata exposure. Lakini tujue wale wanacheza kule hawachezi kwenye ligi kubwa, au wengine wanaita non league. Kwa hiyo pia sisi tutawasaidia wale vijana wa Kitanzania tunapoita, wanapopata call timu ya taifa watapata appointment kwenye ligi kubwa au ligi ambazo zinatambulika. Kwa hiyo ina maana kwanza tutawasaidia wao, lakini sio watakapokwenda wanacheza zile ligi, ina maana watakuwa mahiri zaidi, hata watakapokuja kucheza timu yetu ya taifa tunapata mafanikio. Kwa hiyo ni jambo jema, mimi nashukuru serikali kwa jitihada walizochukua, wamefanya katika utaratibu ambao wameuona, na ndio maana tuliwaita wale. Lakini pia kitu kikubwa nataka tuwe na tahadhari, ile nafasi isije katumika visivyo.
Rais, mimi nataka kwanza nikushukuru. Timu mbili zimeingia robo finali chini ya uongozi wako na wewe kama rais wa CECAFA. Zamani kulikuwa kuna zile challenge ambazo ziliibua vipaji vingi sana na sasa hivi hazipo. Lakini pia wewe na kamati yako kwa ujumla mnaweka juhudi gani kurudisha kombe la Kagame ambapo tuliona vipaji vingi viliibuka kupitia hiyo michuano ya zamani lakini pia na kombe la Kagame?
Kwanza mimi niseme kombe la Kagame halikuibua vipaji. Maana nikikwambia hivyo utarudi sasa hivi kuna mwingine naye atasema kombe la taifa lilikuwa linaibua vipaji. Lakini ukimuuliza kombe la taifa alishaliona?
Au katika walioko hapa, nani ambaye aliona timu kombe la taifa likichezwa? Wewe uliona? Mara ya mwisho limechezwa wapi? Na nani alikuwa bingwa?
Morogoro. Morogoro.
Hujaliona. Mara ya mwisho limechezwa Arusha na fainali waliingia Mbeya na Mwanza. Sasa sijui nani alichukua hapo, sasa homework katafute hiyo. Siwezi kukuambia. Kwa mfano Kagame sisi ilianzishwa miaka 20 iliyopita na ilikuwa sio ya kuzalisha vipaji. Kagame ilikuwa inatumika kitu ambacho sasa hivi watu wanaita pre-season. Ilikuwa inachezwa, ligi zimeisha, wale mabingwa wanacheza, alafu wanakwenda kupambana kwenye mashindano ya Afrika. Sasa mabingwa walikuwa wanaenda kucheza kombe la Afrika. Wakati ule kulikuwa na kombe la Kafu au kombe la washindi pamoja na klabu bingwa. Kwa hiyo ilikuwa sio la kufufua vipaji. Na hilo tunaliangalia hata juzi kwenye kikao chetu kule Mombasa cha CECAFA, tulikuwa na changamoto ya kalenda. Ujue mnapofanya vizuri, Mungu anapowaletea mambo mazuri na changamoto zinakuwepo. Sisi zamani ilikuwa muda wote tunacheza tu mashindano kwa sababu muda tunao, timu zetu hazishiriki mashindano, hazifiki mpaka hatua za mwisho. Timu za taifa ilikuwa sisi kombe la dunia ili kombe la AFCON inayochezwa wiki hii preliminaries, tukishacheza tukishapigwa nje kule, tukirudi sasa hatuna tena, sisi kazi yetu kufuatilia. Lakini sasa hivi kwanza hata preliminaries hatuchezi. Kwa hiyo ina maana sisi tupo. Lakini kombe la dunia pia preliminaries hatuchezi. Na bahati nzuri wamebadilisha tena baada ya kuona sasa hivi timu zote zinacheza kombe la dunia kwenye hatua za kwanza. Mwanzoni walikuwa wanapunguza. Kwa hiyo kalenda ikawa inatubana kucheza Senior Challenge na kucheza Kagame. Senior Challenge tumepata solution. Angalau kalenda itaturuhusu mwaka huu tutacheza na itaanza kuchezwa Zanzibar kule mwishoni mwa mwezi wa 6 na mwezi wa 7 nadhani watacheza kule. Na bahati nzuri pia tumepata na ufadhili wa prize kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Uganda, Rais Museveni, atatoa dola 300,000. Na pia kuna mabadiliko kidogo tumeyafanya kwenye ile zawadi alikuwa anaitoa Mama Samia ya klabu bingwa ya wanawake. Kidogo hata mwaka huu hatukumuomba kwa sababu tuliona kwamba yale mashindano hayamtendei haki mama, kwa sababu yale mashindano ni ya kafu, masuala ya marketing ambayo ndio yameenda zaidi, ambalo pia natakiwa pia nimeambia watu wangu wahakikishe angalau wanawapa ufahamu wa masuala ya marketing waandishi wa habari, kwa sababu kuna vitu vya marketing tukivizungumza na rights nini, unakuta hapa tunapigwa, watu wanatupiga madongo tu pa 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 kwamba sijui tunamzuia mtu kupata hela sijui nini. Tumekuwa na roho mbaya, lakini masuala ya marketing tumeona kwamba Samia hana nafasi kwenye yale mashindano kama ambavyo sisi tunataka. Tulitaka kwamba iitwe kama inavyoitwa Kagame kwa vilabu, lakini tumeiondoa, tumeileta kwenye timu za taifa. Senior Women Challenge itakuwa inafanyika, ndio tunaita Kagame nani Samia Cup. Kwa hiyo haitakuwa na conflict ya marketing na kwa hiyo Mama Samia nani hii mileage yake itatamba inavyotaka, itafanya chochote tutakachoweka kinachohusu Samia kitakuwa kiko vizuri.
Pata mileage yake.
Kwa sababu hata ile cheki ambayo tulikuwa tunatoa tunawakabidhi
Mabingwa.
mabingwa, ameitoa Samia, lakini ukakuta ile cheki imeandikwa Total Energies kwa sababu tayari. Kwa hiyo tuliona vyote hivyo, kwa hiyo tunapeleka kwenye. Kwa hiyo Kagame, haya niambieni, tushauriane hapa, tufano tumekaa nyinyi ndo labda Simba, Yanga, Azam, Leo mimi nataka tuandae Kagame kile kipindi ambacho wenyewe wanataka kwenda pre-season Uturuki sijui wapi. Sana sana tumekuta kwamba zinawekwa timu under 20 zinakuwepo, kwa hiyo hatutakuwa tunamtendea haki Kagame. Kwa hiyo tunaangalia njia gani tukae na hizi timu tuangalie, ikiwezekana tuzungumze na Rais Kagame angalau ile thamani iongezeke ili tuweze kuwavutia hawa wakubwa wetu waweze kukubali kwamba tufanye pre-season yetu kama kawaida kuliko kwenda Uturuki. Mara ya mwisho kufanya tulifanya Rwanda. Simba na Yanga hazikushiriki. Ilikwenda KMC na Azam. Azam alifika finali akafungwa goli moja na KCCA. Kwa hiyo mpaka sasa bingwa ni KCCA, hatujacheza tena. Na Simba na Yanga waliamua kwenda pre-season zao, lakini effect ile kama mtarudi ni mkumbuke, msiandike hilo maana sio mkanitafuta maneno na wao bure. Msimu ule wote walitolewa raundi ya kwanza. Lakini kuna timu kule zilikuwepo Mazembe, Manyema, Green Buffalo ile ya Zambia ilikwenda mpaka group stage. Na zile timu za Kongo tulizialika kwa sababu Kongo hawako kwenye CECAFA. Kongo wako East Africa Community. East Africa Community na CECAFA ni vitu viwili tofauti kabisa. Maana pia kuna waandishi naona wanaandika hapa, sijui nini wanaandika. Na ndio maana hata tukisema kwamba CECAFA timu mbili, tuna timu mbili. Sio kwa SADC ndio tuna timu nyingi. Kwamba iko Tanzania ziko mbili, kuna Kongo, kuna Angola, kuna South Africa. Lakini kwa CECAFA tuna timu mbili. Wale Kongo wako UNIFAC kutokana na zoni za kimpira. Lakini huwa tunawaalika na pia tutaangalia, tutawaalika pia hata kwenye timu za taifa nyingine tunaweza tukazialika kwenye hiyo senior challenge kama ambavyo sisi na sisi tunaalikwa tunaenda COSAFA na tushaenda kule mpaka tukawa washindi watatu. Kwa hiyo nadhani kwa maelezo mengi hayo nimeshajibu swali lako na sidhani kama kutakuwa na swali la aina hiyo tena jingine.
Bodi ya ligi imekuwa ikifanya vizuri sana na maendeleo yanaonekana, lakini bado kuna watu wanaoona wachache kwamba bodi ya ligi haijajitegemea, haijasimama yenyewe kama bodi ya ligi. Labda wewe maoni haya ya wadau unayaonaje? Labda wapi panapungukiwa kitu kwa bodi ya ligi kusimama yenyewe?
Bodi ya ligi imesimama yenyewe. Sisi lazima authority ya mpira nchi hii ni mmoja tu, ni TFF. Kwa hiyo wataka wasimame waanzishe TFF nyingine. Sisi tutatengeneza kanuni, mpira lazima uchezwe kwa kanuni. Huwezi ukaacha. Sisi tunaanzisha bodi ya ligi, tulijifunza Kenya, tulijifunza Afrika Kusini, tulichukua yote yale ambayo tunaona mazuri na tukachukua tahadhari yale ambayo hayako sawa. Sasa wataka independent ipi niambie? Kwamba wao wawe na TFF yao na mkutano wao mkuu basi ndio unachotaka. Ligi wanacheza, mimi hata siku moja hata ratiba sijui. Leo ndio nimeambiwa sijui Coast inacheza
Na Azam
na Azam na Simba sijui anacheza Morogoro.
Morogoro.
Sifuatilii. Na hata mpirani kama mshaniona kwenye ligi, labda nitaenda tu kwenye derby ile, kwa sababu saa nyingine uwepo wako pale inaokoa mambo mengi.
Mara chache sana.
Ile iliyoleta mtafaruku wa kuahirishwa ahirishwa, kama nisingekuwa pale ina maana tayari sisi tungeleta matatizo kwenye mpira huo. Naenda kwa sababu ile ni sensitive, lakini pia siku unaweza kuambiwa kuna mechi sio anacheza Azam na nani, kuna kiongozi anaenda, inabidi lazima niende. Lakini mimi sijui, wanakaa wenyewe na kamati ya uendeshaji ya kwao, kaichagua mwenyekiti, kaifanya nini. Kama unakumbuka mimi ndo mwenyekiti wa kwanza wa bodi ya ligi, na niliachwa huru mimi na mzee Tenga, hakuniingilia hata siku moja.
Yeah.
Kwa hiyo vile ambavyo mimi sikupenda kuingiliwa na mimi siwaingilii. Sasa niambie independent unaotaka ni ipi? Baadaye utasema watoke Tanzania. Ndio independent yao. Na anayesema independent anajua tumetoka wapi. Hiyo uanzishaji wa nani hii, acha tu. Huyo uanzishaji wa bodi ya ligi anasema independent wala hajui imeanzishwa vipi.
Mimi nilikuwa pressure group wa kutaka tu ligi iwe peke yake. Kwa sababu gani? Wakati huo wadhamini sijui ilikuwa ni TBL wakileta kwa ajili ya Safari Lager au Vodacom wanaleta hela zao zinaingia Fati pale, hazipelekwi kwenye vilabu. Msimu unaisha vilabu havina. Kwa hiyo tukataka tuanze hivi. Bahati nzuri wakati Tenga anagombea ilikuwa ndio na mabadiliko ya katiba yanafanyika, na wakati huo mimi nilikuwa kiongozi wa klabu, tulikaa na watu wa FIFA. Kwa hiyo tukaja, jambo la kwanza kwamba vilabu viingie viwe wajumbe wa mkutano mkuu, vilabu vya ligi kuu vikaingia vikawa wajumbe wa mkutano mkuu. Lakini bado tukahangaika kwamba lazima kila mkoa uwakilishwe na mjumbe wa vilabu. Na mimi nimeingia mkutano mkuu kama mjumbe wa klabu kutokea mkoani. Ndio nimeanza kuingia TFF hapo. Wakati huo mabadiliko ya katiba yale yanatokea na tunakuja kufanya, nimepiga kura mimi nikiwa mwakilishi wa vilabu, si ndio tumemuingiza mzee Tenga. Ndio maana hata nikiongea nikamwambia marais wote waliokuwa wamenitangulia ukiondoa Ndolanga, mimi nimewatangulia kwenye mpira, kwenye uongozi wa mpira. Nikisema kwenye mpira, Tenga alicheza mpira kabla yangu. Mimi nilikuwa mdogo wakati huo. Lakini kwenye uongozi wa mpira mimi nilitangulia wa shirikisho.
Washirikisho.
Ingawa nazungumza kwenye nafasi hii ambayo nayo, sababu Tenga alishakuwa katibu mkuu kama mnakumbuka wafati. Hamkumbuki ndio nawaambia, hamjui, sio kwamba mnakumbuka, hamjui. Hamjui. Tenga alikuwa katibu mkuu. Alikuwa pale. Alikuwa katibu mkuu au nani? Baadaye akawa Ungwe. Kwa nao au nawe pia hujui historia, itabidi ukakae pale utengeneze historia, mfuate mzee Mshangama, mzee Bakhresa wako wakupe hizo. Kwa hiyo ndio tukaanzisha bodi ya ligi, na jambo la kwanza, hela zikija zinapita TFF, lakini zinapelekwa bodi ya ligi ya vilabu. Bado nikaona sio jema, nikamuomba mimi mzee Tenga kwamba bwana, hela zije huku, halafu sisi tufanye kuwapa ile royalty yenu ambayo inatakiwa kutokana na nani hii ile guideline ya uanzishaji wa bodi ya ligi. Kwa hiyo tunavyoenda kila siku, ndio maana sasa hivi wanakaa wanaamua wenyewe, wakiamua hatuingilii. Na jambo jingine ambalo litakiwa, kwa mfano kamati ya uendeshaji ile ya saa 72, mwanzoni ilikuwa katibu naye anatakiwa awepo pale, na hata mpaka sasa, lakini mimi katibu wangu haendi na wala sijamwambia nenda, kwa sababu akienda kule sijakambiwa ameinfluence jambo wala nini. Kwa hiyo ni wao wenyewe. Kwa hiyo CEO ndo anakuwa katibu wa kamati ile, wenyewe wanakuwepo pale, wenye vilabu na wote wako pale na maamuzi wanafanya. Katikati hapa hao wakubwa walikuwa wenyewe wako mle, lakini akitoka mtu anasema kwenda kwa chombo cha habari anasema TFF inabidi jitafakari kuhusu uendeshaji wa ligi. Bwana, wewe si ndio huko humu kwenye ligi na umeomba umepigiwa kura, uko kwenye management committee ya ligi, unazungumzaje? Kwa hiyo tutaendelea kutoa ufafanuzi, lakini hamna independent zaidi ambayo nataka sana sana. Kwa independent mnaotaka labda uasi.
Kuhusu waamuzi, mimi na swali hapo rais. Kumekuwa kuna waamuzi, tuna waamuzi wengi wazuri kwenye soka la Tanzania, japokuwa kuna vilawama kidogo, lakini hatuwaoni wakifika mbali kuchezesha mechi kubwa. Unadhani wewe kama rais, shida ni nini au kuna nini hapa kinachotukwamisha hapa katikati?
Sasa niko tofauti na wewe.
Kwa nini?
Waamuzi wetu wote wanachezesha mechi kubwa. Sema tu hawachezeshi mashindano makubwa ya timu za taifa,
Ya kimataifa.
Mm.
lakini ya vilabu wanachezesha. Wiki hii kuna designation nani na nani anaenda kuchezesha kwenye mashindano haya bado, kwa sababu hatuna mashindano, yameshaisha. Lakini za mwisho hizi ambazo za klabu bingwa na Confederation, waamuzi wetu wanakwenda, lakini labda msema mashindano hayo ya AFCON ambayo ndio.
Yeah.
Ndio mnachukua mnatangaza, lakini akipewa designation sisi tukitoa wala watu hawa comment, wananyamaza kimya, wala hawariposti, wananyamaza.
Arajiga
Arajiga anajua yuko nani, yuko kule.
ako African Games.
Arajiga amechezesha under 17 AFCON, sasa hivi yuko All African Games. Na Arajiga mpaka tumesemwa sisi na wenzetu wa CAF kwamba katika nchi ambayo haiprotect waamuzi wake ni Tanzania. Hao waamuzi wa nchi nyingine, matatizo yanayofanyika kwenye ligi yetu hapa wao yanafanyika ni makubwa zaidi. Lakini bahati mbaya hii tunu tulionao ya hizi timu zetu mbili, sisi ikitokea tu Arajiga kakosea mechi ya Yanga, yeye ndio alikuwa pale, watu wa Simba wataposti ile dunia nzima, anachafuliwa. Sijui kakosea Kayoko kwenye mechi inayomhusu Simba, hawa watu wengine wa upande mwingine nao dunia nzima, mpaka wale wa Tanzania president, why you are not protecting your referees? Kwa hiyo sisi ndio kikwazo hawapati hizo designation. Mngekuwa mnaangalia hizo ligi nyingine, na bahati mbaya labda tuseme ligi yetu kuonyeshwa live ndio tatizo labda kubwa. Lakini pia wenzetu wanaheshimu ligi ya Kenya inaonyeshwa live, kuna makosa yanafanyika, lakini sijaona mimi grupu la watu wamekaa Kenya kuposti waamuzi wao. Hata siku moja utamsikia Waweru amepostiwa hata kama anafanya makosa. Sasa hilo ni swala sio la kwangu, lakini kama wanaaminiwa wanachezesha mechi hizi za vilabu ambazo ni ngumu au nini, lakini pia mashindano yale yana vigezo vingi ili refari uweze kuwepo pale. Hata huyo Arajiga anayepewa si ajabu pia umri wake ukaenda muda si mrefu. Tunataka tutengeneze waamuzi wengine vijana, tuhakikishe kwamba tunawapa nafasi, na hizo program tumezianza, lakini tayari na program kama CECAFA nimeitayarisha, inaitwa Pamoja AFCON 2027 Referee Programs. Kwa hiyo tunataka angalau tupate marefari wengi, lakini nilikuwa naomba basi tuwa protect, hata kama kakulinda kakuuzi na heka, basi kesho kutwa akikufurahisha mbona utoe?
Seti ya kina Amina Kyando mwezi uliopita wamechezesha World Cup qualifier.
Sikia World Cup qualifier wamechezesha waamuzi wetu. Na wanachezesha hizo.
Alcheza na
Unajua kitu tu kama kweli mna nia ya kutusaidia, naomba mnaweza mkaondoka, mtu anatengeneza article kuhusu waamuzi, anakwenda pale msimu mzima wanachukua, muone waamuzi wetu wamekwenda wamechezesha mechi zipi na nzito, na sio waamuzi, sio hata mechi commissioner. Mimi juzi nimekuwa mkali kidogo kule. Sisi tuna mechi commissioner mpaka wanapewa finali hizi za vilabu. Wanachezesha wakina Ahmed Mgoyi, wakina Halidi. Lakini anapokuja pale AFCON hata siku moja hawajaenda. Unakuta unaona hao wanaokuja kuwa mechi commissioner. Sisi tunaongea hata baambia it is not fair. Sasa tuko Afrika. Nadhani inatosha kusema hivyo.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.